Lazima maandalio ya moyo ni muhimu. Haleluya! Na moyo wa ibada ndio moyo ambao unaweza kupokea, si ndio? Kwa hiyo tutakwenda kumwabudu Bwana. Achilia moyo wako, akili yako, fahamu zako na kila kitu, acha weka pembeni, kila kitu weka pembeni, moyo wako mwelekee Bwana. Haleluya! Utukufu na heshima vyote.
Tusiweze kusikia na kupokea kile ambacho umekusudia. Tunasambaratisha kila ngome za mawazo na kila mawazo yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu tusiweze kusikia. Katika jina la Yesu tunakiangusha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya wakati pastor ananiambia kwa habari ya kongamano hili, nilikuwa nikimuuliza Mungu kwamba nitakuja kusema nini na watu wake. Mungu akaniambia kwamba utakwenda kuambia kwa habari ya uhusiano wao na Mungu, kwa habari ya kudumisha mahusiano yao wanawake, ili waweze kuwa chumvi, waweze kuimpact, waweze kuathiri watu wengine. Waambie kwa habari ya mahusiano yao na Mungu. Haleluya. Kwa habari ya kudumisha mahusiano yao na Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kwanza mimi ni Mtumishi Grace kama Pastor alivyonitambulisha, lakini pia ni mama wa watoto wanne. Nimebarikiwa kuwa na watoto wanne, wa mume mmoja ambaye kwa sasa Mungu amemtwaa. Lakini Mungu ametaka nieleze kwa habari ya mahusiano na Mungu kwa sababu kuna nyakati nyingi ambazo zinakuja kwenye maisha yetu. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo yameandaliwa kwenye maisha yetu. Kuna mambo mengi, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka tuvifanye kwenye maisha yetu. Lakini vinakuwa Mungu hawezi kuviachilia kwa sababu ya uchanga wako wa kiroho. Kwa ajili ya uchanga wako wa kiroho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo neno la Mungu linasema kwamba katika Mtume Paulo alikuwa anawaelezea Wakorinto akiwaambia kwamba kwa habari ya kulishwa maziwa watoto wadogo, kwamba watoto wadogo hawalishwi vitu vigumu, si ndio? Wanalishwa maziwa. Yaani akimaanisha kwamba kuna vitu watoto wadogo hawapewi chakula kile kigumu, lakini pia ufalme wa Mungu ndani yake kuna urithi ndani yake. Haleluya. Lakini huwezi kurithi kama wewe ni mtoto, lazima ukue. Haleluya. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviandaa kwenye maisha yetu, hatuwezi kuvipewa, hatuwezi kupewa navyo kwa sababu bado ni watoto, bado ni wachanga. Kwa hiyo akaniambia wafundishe kwa habari ya uhusiano wao na Mungu. Kwa kadri uhusiano wao na Mungu, uhusiano wetu na Mungu sisi utakavyokuwa, ndivyo Mungu ataendelea kuachilia vitu vikubwa ndani yetu na kutupa namna ya kuenenda katika hii dunia ambayo ina mambo mengi, ina vitu vingi, ina mambo ya mitandao, ina vitu vingi ambavyo vinatuathiri sisi kichwani, yani kwenye kutazama, kwenye kusikia, mambo mengi sana. Akawa ameniambia kwa habari hiyo. Sasa tunataka kujua kwa nini tunahitaji kuwa na mahusiano.